Kutoka makao makuu ya runinga Capuchin eneo la Karen, jimbo kuu la Nairobi. Hujambo, tumsifu Yesu Kristo. Mpendo mtazamaji wa runinga Capuchin, na karibu kwenye kipindi unachokipenda na unachokienzi zaidi hapa kwenye runinga ya Capuchin, kipindi cha Liturujia Katoliki. Lakini kabla nianze, ni perusa nikaribishe padre tuanze na sala.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na mlele. Amina. E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunazidi kukushukuru kwa baraka zako nyingi. Ni asante kwa uwezo uliomjalia mwanadamu na katika masuala ya teknolojia. Pia tunapokushukuru kwa uwezo huu, tunakuomba tujalie na hekima yako daima, tuzidi kukujua wewe, kukupenda, kukutumikia siku zote za maisha yetu, na hivyo basi akili zetu na mioyo yetu izidi kukuelekea wewe siku zote. Wabariki watazamaji wetu popote pale walipo, wasidishie imani, mapendo na matumaini siku zote. Bariki kazi na shughuli zao mbalimbali, na katika yote jina lako lizidi kutukuzwa daima na milele. Na tunaomba yote kwa njia ya Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Amina. Nakumbuka kipindi hiki kinakufikia kila Jumatano saa 5 saa za Afrika Mashariki, na kwenye kipindi hiki bado tuna mada mbalimbali ambayo yaambatana na imani na maadili ya Kanisa Katoliki. Na kumbuka pia Kanisa Katoliki lipo kwenye kipindi cha Kwaresima, ambapo kulingana na mila na tamaduni ya Kanisa Katoliki, kipindi cha Kwaresima, Baraza la Maaskofu Katoliki kawaida wanazindua mwongozo maalum ambao mada tofauti tofauti ambayo yanayoambatana na yale ambayo yanaathiri wananchi kwa jumla. Na hivyo basi leo tunaangazia mada ya wiki ya 4 kipindi cha Kwaresima ambayo yaangazia zaidi vijana na teknolojia. Na kumbuka ukilinganisha karne ya zamani na sasa hivi ambapo mambo mengi yamebadilika kwenye maisha ama kwenye jamii ya kimitandao, na hasa tukiangalia, je, inaathiri vipi maisha ya vijana na pia ina umuhimu gani? Na pia tunaambiwa kama vijana haina haja kutafuta ajira ama kazi, lakini kama vijana unaweza jiajiri kupitia mitandao ya kijamii ama. Na pia wengi wauliza, je, ina madhara gani hasa kutumia mtandao kwa ya jamii ama simu kwa muda mrefu? Na pia wengine wasema kwamba yanabadilisha pia maadili ya kijamii na vipi inachangia. Na bila shaka kama kawaida tunaye mgeni wetu Padri Boniface Muke, mwanaliturujia kutoka Jimbo Katoliki la Ngong, ambaye pia ni baba paroko wa parokia St Mary eneo la Ongata Rongai, ambaye atatufafanulia zaidi vijana na teknolojia, labda ina umuhimu gani na pia inaboresha vipi elimu ya vijana kwenye karne ya 21. Karibu Padri.
Asante Arbe.
Unasema salamu ni utu na ungwana.
Ni utu na ungwana. Na hivyo basi ningependa kwa namna ya kipekee kuwasalimu watazamaji wetu popote pale na wale ambao wanatufuatilia kwa karibu sana, bila shaka mama wa askofu wetu Martha Kule Nduru, jimbo kuu la Kisumu, ndugu na jamaa nchi ya Tanzania, Uganda na Amerika na sehemu mbalimbali pia wanaotufuatilia na majimbo mbalimbali ya nchi yetu ya Kenya. Na wasalimuni nyote, tumsifu Yesu Kristu. Tunawapenda, tunawaenzi na tunazidi kuwaombea baraka, neema na ulinzi wake Mwenyezi Mungu popote pale mlipo. Na kwa ndugu zetu Waislamu, mnapoelekea kusherehekea Eid siku ya Ijumaa, basi tunawatakieni kila laheri na Mungu aendelee kuwajaza na ukarimu wake, na hasa kwa kuwajali maskini na wahitaji mbalimbali katika jamii. Pamoja tujenge taifa linalompendeza Mwenyezi Mungu, linalompendeza Allah, na hivyo tufurahiane, tuishi kama jamaa moja wa baba mmoja wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Na kumbuka hiki ni kipindi chako na bila shaka una haki ya kuuliza swali. Kama kawaida, nambari ya simu ni 0717424866 au kupenda nambari ya rafa ni 21760. Jina langu ni Arbe Bonet, tuandamane Hadi tamati. Karibu Padri. Na tukianza tu labda ufafanuzi wa mada kuu, vijana na teknolojia.
Asante. Vijana na teknolojia. Na lengo kuu la mada ya leo, vijana na teknolojia, kanisa limeona umuhimu wa kuleta uhamasisho wa kina na hivyo kuondoa madhara au kutokuelewa vizuri kuhusu hasa utumiaji wa teknolojia katika maendeleo ya kibinadamu, kiroho, kiutu, kijamii, kiuchumi, kisiasa na sehemu hizo mbalimbali za maisha ya mwanadamu wa kawaida. Na hivyo somo ambalo litatuongoza siku ya leo ni kutoka Nabii Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wameangamia kwa kutonijua. Watu wangu wameangamia kwa kutonijua, maana wewe kuhani umekataa mafundisho. So watu wanapokosa busara, wanapokosa hekima, wanapokosa hayo, huenda wakaenda katika hali ya maangamizi na hivyo basi ni kanisa lina jukumu la kuwaelimisha hasa vijana wetu. Na kuna mambo kadhaa tunapoangalia mambo ya teknolojia, na swali tunajibu, kwa nini mada hii siku ya leo, vijana na teknolojia? Na simulizi iliyowekwa pale ya huyu Kameni, jinsi alivyoishi kwenye kile kijiji, aliishi na uungwana mwingi, hakujua kuwa exposed au kuwa ameweza kunini kwa mambo mengi ya kiteknolojia.
Teknolojia.
Alipoenda akakutana rafiki yake kule, huyu rafiki yake tunamuita Fisi Pesa, ambaye alitafuta pesa kwa haraka akaingizwa katika taabu hiyo, na mwishowe wale waliomuingiza kwenye ile hali ya crime hiyo ya kuibia. Tumejua kwamba watu kuna sehemu mbalimbali za nchi yetu watu wame nini simu kuibia watu mapesa, wengine wanatumia simu wana kama unaona kwenye banki unakuta hata mtu message inakuja, kama mimi niko kwenye banki ya Equity, nasema from Equity Bank, unaambiwa fanya hivi. Ulaghai mwingi wameweza kuhack hizo na tabu hizo, na wale wengi wamepata kuingia kwenye mitego hiyo na wamepoteza mahela nyingi. So uhamasisho wa kipindi hiki pia ni kusaidia jamii yote, sio vijana tu, tuweze kujiadhari pia na wale ambao wameweza kuhack au kutumia namna mbalimbali kupata pesa za urahisi, za pesa za wizi, ulaghai, na watu wengi wakabaki katika mahangaiko hiyo pia. Pia siku hii ya leo, kwa nini mada hii? Tunataka kuwaonyesha watu kwamba utumiaji mbaya wa teknolojia, WhatsApp, TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, hayo yote ni mazuri, mambo yote ni mazuri, lakini lazima tujihadhari pia na uraibu, maana ina ile uraibu. Uraibu ni kwa Kiingereza ni addiction. Watu wengi wana badala ya kwenda kufanya kazi zinazostahili wanashinda kwenye simu zao, labda wakifanya betting ambazo kweli zimekuwa kuombaomba pesa hapa na pale kila siku, sijui nisaidie 100, na mtu anasema anafanya kazi, sijui leo nimekosa fare kwenda wapi, leo nimekosa chakula cha jioni, sijui na akipata zile hela mara moja anatumia hiyo teknolojia kuweka kwenye hizo uraibu. Maana pia gambling ni uraibu, ni uraibu aina fulani, addiction, betting ni addiction, na imewafanya vijana wengi kwenda kuwa maskini, imefanya vijana wengi kutoroka nchi yao, kutoroka wageni, imeleta chuki kati ya familia na huyu na hivyo. Wengine wameenda kujitoza kwenye, wamejiua kwa sababu ya uraibu huo, kutumia teknolojia na kutotaka kufanya kazi ngumu. Vijana wengi siku hizi hawataki kufanya kazi ngumu. Wanataka pesa za ulaini tu, pesa za urahisi urahisi pale. Na serikali katika kifungu cha 55 kinaambiwa pale lazima vijana wawezeshwe katika kufanya kazi zinazofaa, zinazostahili, na waweze kutumia nafasi zao vyema kujipatia mali kwa halali na kwa kutokana na jasho lao wenyewe. Maana tangu mwanzo maambio kwamba mwanadamu atakula kutokana na jasho lake, na jasho lake. Kwa hivyo leo tunapoangalia haya yote ni Tujihadhari na uraibu wa utumizi vibaya. Tutaona pia faida iliyoko katika teknolojia, hasara zake, changamoto zake, madhara yake kwa maisha ya mwanadamu kimwili, kiroho, kiakili, kisaikolojia, hasa kwa watoto na vijana, hasa kwa watoto na vijana.
Mm.
Na itakuwa ni jambo nzuri tuweze kuleta uhamasisho huu, maana kanisa lina jukumu la kuhamasisha jamii kwa ukweli na kwa uungwana na kwa uwazi.
Mm.
Na Papa Francisco pia alisema tujihadhari mambo ya AI, artificial intelligence.
Mm. Mm.
Kama hata mimi padri siwezi soma vitabu, nitayarishe mahubiri yangu, ni kwenda tu kugugu, kusomea watu yale mahubiri yametengenezwa na mwingine kwa mazingira tofauti.
Mhm. Mm.
Najua mimi nikihubiri pale Ongata Rongai sio sawa vile naweza hubiri Holy Family, na ule Holy Family si sawa vile anaweza hubiri Dar es Salaam au Roma.
Mm.
Lazima mahubiri yatengenezwe kulingana na mazingira ya watu wa mahali ya pale, ili maana mahubiri lengo lake ni kubadilisha watu, kuwaelekeza watu kwa Mungu na Kristu zaidi. So Papa anatuonya, ni jambo sio kwamba anakemea hilo, ni jambo nzuri, lakini tusitegemee sana mambo ya hiyo artificial intelligence, si nini kubwa sana, pamoja na vitabu vingi vilivyoandikwa.
Mm.
Kwa hivyo leo tunataka kuleta uhamasisho kwa vijana na kuwasaidia wajue jinsi ya kutumia teknolojia vizuri na wajihadhari na uraibu huo, sio kushinda kwa simu.
Mhm.
Hata akiwa kanisani mahubiri yanaendelea, yeye yuko kwa WhatsApp, yeye yuko kwa Twitter, yeye yuko kwa Facebook, anapitwa na mahubiri, anapitwa na ibada ya misa.
Mm.
Vizuri pia kuweza kujua kwamba kuna wakati mwingine weka simu hizo mbali, weka hiyo simu mbali kwa pale, maana pamoja na uzuri wake tunajua pia imeleta maangamizi kwa kuvunjika kwa mafamilia, kuvunjika kwa mahusiano mema, watu hawana muda ile kutembeleana, kukongamana and so forth.
Mm. Mm. Mhm. Na pia labda tukiangalia inachangia vipi katika kuboresha elimu ya vijana? Mm.
Kwanza ni vizuri tujue teknolojia ni mtandao wa kidunia unaoziunganisha kompyuta au simu zote ulimwenguni na anwani maalum.
Mm. Mm.
Hizi vizuri vijana wajue tunapozungumza juu ya teknolojia, mambo ya kompyuta, mambo ya simu, mambo hiyo ya hiyo vyote ni kwamba ni wa kidunia, ni mtandao wa kidunia.
Mhm. Mm.
Dunia hii imetokana na elimu ya watu na vile vile Mungu alivyowawezesha, na kwamba umewekwa kupitia anwani maalum ya IP, Internet Protocol, IP, Internet Protocol.
Mm. Mm.
Na basi na kwamba kupitia internet hakuna kisiri inaweza kufichwa kwenye internet. Na siku hizi tunajua watu wana siku hizi clips, ukiangalia hata ile inaendelea Kenya, watu wanaleta clips, viongozi wetu wakirushiana maneno ya aibu. Tuna huzuni mkubwa nchi yetu kwa kweli. Ikifika mahali kiongozi badala ya kuzungumzia watu jinsi ya kuendeleza nchi yao ni kukuwa personal au kurushiana sijui Kama ni kusema yaliyo kweli, tuseme kwa kweli, kwa ungwana, na tuheshimu personality za watu na heshima yao na utu wao na jinsi walivyo.
Mm. Mm.
Tuache kupoteza muda wa kurushiana maneno ambayo hayafai. Na hizo vijana wanaweka, baada ya miaka watarudi na wanafurahia.
Mm.
Pengine labda mtu atashinda angalie kwa hizo TikTok or nini vile viongozi wetu wanarushiana.
Mm.
Ni nini kijana anajifunza kutoka pale kwa kweli? Nini faida gani anayopata akisikia kiongozi wanarushiana maneno yasiyofaa kwa mfano?
Mm.
Kwa hiyo tunataka kuwasaidia pia vijana wajue wanapoingia kwenye mitandao hiyo kuweza kupata elimu. Elimu ipo, watajifunza mengi kuhusu kilimo, kuhusu biashara, kuhusu teknolojia pia hiyo hiyo, kuhusu yale yanayojiri duniani, kuhusu kazi zilizopo, na hata wanapopata kufahamu juu ya kazi zilizopo, kwa sababu kuna kazi zinazo kuwa zina advertisiwa au zina nini kwenye mitandao.
Mm.
So vijana wanaenda kule, kwa mfano LinkedIn, pale vijana wengi wanaingia pale kuangalia ni kazi zipi zimejitokeza na waweze kunini.
Mm.
Pia unapoingia pale wanapaswa kusaidiwa wasije Wakaweza kudanganywa, wakaweza kulagawiwa, kudanganywa pale na wale wengine ambao wanajua zaidi na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni vizuri tutaweza kufahamu hayo, na jamii, serikali ina nini ya kuweza kuleta uhamasisho huo unaofaa kwa jamii ile na kwa watu wale. Kama ni advertisement imetokea, ni vizuri iwe proved kweli ipo, kwa sababu wengine wanaweza kutengeneza advertisement ya nini, kudanganya, kuibia vijana wetu, inakaa kwenye mtandao pia bado ni kweli kabisa, lakini si kweli, ni ya ukora, uwizi wa aina fulani. Kwa hivyo lazima pia vijana wasaidiwe na watu walio na mapenzi mema kujua hii ni kweli, hii si kweli, hii si kweli, na tuweze kuwatoa vijana kutoka mahangaiko wanaweza kupitia. Kwa vijana wengi wamepoteza maela, maela, maela. Watu wengi wamepoteza maela katika mitandao hiyo, wakidhihakiwa, kudanganywa, na hapo basi ni kumkosea mwanadamu utu wake na dhamana ya utu wake. So tuondoe upovu huo na tuweze kuwasaidia watu kuja katika mwanga na ukweli wa jinsi mambo yanapaswa kuwa.
Na labda tukiangalia, tumesema kuna faida na madhara, na hasa tukiangalia vipi inachangia katika elimu ya vijana ama kupata ajira. Kwa jua tukiangalia kuna faida pia na kuna madhara.
Ndiyo.
Hasa tuliposema tukiangalia kwenye maisha sasa, wasema vijana wa sasa hawana heshima, hawaheshimu
Wakubwa zao na nini.
wakubwa. Lakini tukiangalia kwenye mtandao tunapata kama rais wetu ama viongozi wengine wanarushana maneno.
Ndiyo.
Na si pia mtu asema kama huyu afanya hivi, je mimi?
Kule kuna mambo mengi mazuri ya kujifunza na pia kuna mabaya mengi.
Na
Na mwanadamu ni mtu, ni mfumbo. Mwanadamu ni fumbo. It's a mysterious person. Unakuta yale mazuri hayatuvutii kama vile yale mabaya.
Mabaya zaidi.
So tunapenda, hata leo nilipokuwa nimesikia mtu ameweka sauti kubwa pale redio, sijui yale rais wetu alikuwa anasema kule Western kwa sauti kubwa, vile aliingilia watu fulani.
Fulani.
So hii ndio vijana wanaenda pale, yale maovu, yale ambayo hayawasaidii kiakili, kiroho na kiuchumi na kijamii.
Hiyo ndio mambo ya kuvutia.
Hayo ndio wanazingatia pale. Na ndio ni jambo la maana sana viongozi wetu wa ngazi zote zile kujua kwamba chochote wanachokizungumza, chochote wanachokijadili katika public, katika umma, lazima tuwe makini sana, kwa sababu tunaweza weka sumu kwa kizazi kilichopo na vizazi vinavyokuja. Kwa hivyo leo ni vizuri vile sasa tuangalie faida za teknolojia kwa maisha ya kijana. Moja hapo elimu wanayopata kule na uwezesho wanaopata kutokana na internet. Hata mimi naposoma kwenye napo Google, nataka kusoma jambo kuhusu jambo fulani, lakini pia napofanya vile lazima niangalie huyu ametoa wapi maelezo haya.
Na
Kuna vitabu siku hizi, hata vitabu, hata Biblia tunaisoma kwa kupitia teknolojia, kwa simu au internet au kompyuta zetu. Tunasema Hosea chapter 4 verse 6, nikigugu pale inaniletea. Lakini lazima pia niwe na Biblia ile ambayo ni kuona ya kwamba sina shaka imewekwa kwenye kompyuta na hiyo kwa kurahisisha mambo. Lakini vizuri pia tuweze kuwa na hiyo nini. So kuna faida naweza kusema kama 6 hivi 5.
Labda kabla tufike kwenye faida, na ni jukumu la nani hasa kuhakikisha kwamba tuangalie kama wa kipindi mwaka uliopita wakati wa Gen Z, maandamano wa Gen Z, ambapo ukiangalia kulikuwa na mtandao wa kijamii X Space, ambapo unaona vijana walikuja pamoja wakaandaa kongamano kule online, ambapo wakaalika rais pia. Wajua, na hapo nikifuatilia nilipata moja wa vijana au wengi tu wana huru kwamba wajua kwenye katiba Kenya wasema kuna ile uhuru ya kujielezea na kutoa maoni, lakini ile sio maoni tu.
Uhuru wa kujieleza na kutoa maoni yao, ndio.
Kwangu nimeona matusi, waona wana like mtu yule unamwona alafu unamtusi rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mtu mzima pia ambaye anakushinda na umri labda.
Unajua kiti cha urais, kiti cha rais, kiti. Unajua ni kiti. Hatuangalii mtu kama person.
Vyo
Ile heshima ya kiti, the presidency.
lakini hamna heshima.
Ndio sasa tatizo hiyo. Kiti hicho kinakosewa heshima sana.
Tukiangalia teknolojia na vijana.
Ndio, kinakosewa heshima sana, na yule pale anapaswa kuwa pale, kazi yake ni kulinda heshima ya kiti hicho alicho nacho au alichokabidhiwa na raia wema wa nchi yake. Ni kazi yake. Lakini akijisahau kidogo, basi tunakuwa na tatizo kidogo. Ni nani amefungua uwanja huo wa matusi? Hii ndio swali unaweza kujiuliza. Kwa sababu matusi hayaji tu kwa sababu yanakuja. Kuna lazima ile provocation kutoka pale. Kama mimi si mkweli, kwa mfano, mimi ni padri na mimi si watu waumini wajue mimi ni mtu muongo.
Na
Ni hatari sana. Na utasikia wakisema huyo padri muongo. Sasa unajua nimekosea heshima upadri. Maana padri ni mtu wa heshima kubwa sana katika jamii. Ile anawakilisha Kristo kwa jamii. Lakini kama si mimi si mkweli, mimi ni mtu wa ninafanyia mzaha kila kitu katika jamii au katika kuwahudumia watu, ninamkosea Kristo ambaye napaswa kumwakilisha kwa wale ambao nimetumwa kuwahudumia kwa mfano. Vile vile kama ni mtu ni rais wa nchi, lazima atunze ile heshima ya kile alicho na kile kiti alichokabidhiwa. Ndio, ana muda wa kupoteza wa kutafutana mambo ya pete.
Na vipi?
Hatuna muda huo duniani. Unajua wakati mwingine tunaishi kama muda wote hapa duniani wetu. Hapa tuko mapito. Kila watu wengine niwaambia watu, kile inapofika jioni tayari wewe unaendelea kukaribia kaburi. Sio kama unarudi nyuma kwa utoto, unaendelea kwa uzee, na unapoendelea kwa uzee unakaribia mwisho wa kuondoka dunia hii. Kwa hiyo hatuna muda. Watu wakifahamu unakuwa na akili hii, basi tunakuwa sawa sawa.
Tukiangalia faida.
Faida ninaweza kusema number one, teknolojia imewezesha mawasiliano baina ya watu vizuri sana. Tunawasiliana popote sasa duniani, sio kama zamani ungeandika barua, peleke posta, ichukue wiki moja, ichukue mwezi. Siku hizi teknolojia imesaidia mawasiliano. Na mawasiliano ni kiungo muhimu sana kwa nyanja zote ya mwanadamu, iwe kiroho, iwe kimwili, iwe kisaikolojia, iwe kiuchumi, iwe kijamii, iwe kisiasa. Mawasiliano ni kitu muhimu sana. So imewezesha hayo yote kwa urahisi na watu wanawasiliana vizuri kwa haraka. Kama mtu ana jambo la kufanya kwa haraka, hiyo ndio mzuri. Pili, imeweza huduma za internet au teknolojia zimo kwa urahisi masaa 24. Kwa mfano tuchukue hapa nchini kwetu M-Pesa. M-Pesa, mtu anakuambia nimepata tatizo hili, naomba unisaidie na shilingi 200. Unamkamua jirani yako huyo au ndugu yako kutokana na ile. So pesa inatumwa, sio kama zamani, sijui lazima utume through Telegram, sijui utume sijui through your posta, utume kwa bank, sijui uende utoe, sijui. Siku hizi imewezesha huduma kuwa karibu zaidi. Pia tunapata taarifa mbalimbali, ziwe nzuri ziwe mbaya, kutoka sehemu mbalimbali duniani, nini kinachoendelea, kwa sababu ni mwanadamu hana haki ya kujua nini kinachoendelea katika nchi yake na katika dunia. So imeturahisisha. Sasa hii tunajua nini inaendelea kati ya Israeli na Amerika, kule Iran, nini inaendelea pande mbalimbali za dunia. Tunajua yale matukio mbalimbali yanayotokea, mafuriko, jua kali, kiangazi, tukijua Wajir kule tunaona yale yanayotokea kwa sababu ya teknolojia. Pia tunaweza kusema kumeweza kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa haraka. Zamani, siku hizi hata kitambulisho, sijui kama kitambulisho au passport una apply kwa njia ya kupitia cyber. Unaenda kwa cyber una apply au unaomba, unapeleka maombi yako ya kuomba stakabadhi fulani muhimu ya kuwezesha kwa mambo moja au mbili, birth certificate au, imewezesha huduma kupatikana Kwa haraka. Ndio hata kwingine tunaambiwa Huduma Center na mengineo kama hayo. Kwa kupitia pia hii huduma kulipa karo ilikuwa rahisi sana. Siku hizi kuna pay bill sijui kwa mfano na kulipa karo mbalimbali za nini. Hata naona siku hizi kuna hali imetokea kwa traffic NTSA, ingawa sasa hiyo kidogo kuna tashwishi pale, ukishikwa na kosa huna namna ya kujitetea, unaambiwa siku hizi unakatwa tu direct pesa kutoka akaunti yako ya benki or something inaenda kwa NT, which is okay, ndio tuweze kuweka discipline ndio kwa barabara zetu, lakini pia lazima kuna yale ambayo yanapaswa kuangaliwa kwa undani kidogo. Pia ni zinaweza kutumiwa na wafanyabiashara. Wafanyabiashara imewasaidia sana teknolojia. Number one, kuweza kuhamasisha watu kuhusu zile biashara wanazozitenda na kupitia pia mtandao huu kujua vile zile nini wanazohitaji. Ni labda ni mtu muuza nguo, anajua ni mahali gani anaweza kupata nguo aina hii na ile, au ni viatu vya aina hii na ile. Imekuwa rahisi kupitia ile mtandao na malipo pia inakuwa rahisi pale. Pia ni chanzo kikubwa cha burudani. Watu wanaenjoy muziki mbalimbali kutoka kwa sababu ya teknolojia. Vijana wengi wanajiburudisha wa kuweka muziki zile wanazopenda na pamoja na kuna ile mengine huko pornographic, ndio hizo sites mzuri waweze kuepuka, lakini pia muziki mzuri za kuwajenga. Unajua muziki ni kitu kizuri. Muziki hutuliza roho, muziki huleta maarifa, muziki hufundisha, muziki huonya, muziki hutufundisha pia. So faida hizo 5 6 nilizotaja ni nzuri sana, ni nzuri sana, na ni vizuri kila mmoja aweze kufahamu na tuzingatie, maana maisha yetu ni kuhusu faida. Usiende ukajihusisha na kitu ambacho hakikuletei faida yoyote. Maneno ambayo hayakusaidii kukua kwa namna yoyote ile, kwa ngazi yoyote, tupilia mbali. Tupilia mbali, kwa sababu mwanadamu tumeumbwa kukua katika yaliyo mema na yenye kutuletea faida, katika maisha yetu. Hata yale yanayosema huko mtandaoni, chuja hiyo. Usiende ukaweka fikira zako pale kwa hiyo ni. So ndio maana nasema vijana, watoto na vijana wajue jinsi ya kutumia teknolojia vizuri kwa faida yao sasa wanapoendelea kukua na kutafuta hali ya maisha na kujikimu kimaisha. No? Sio tupatie watoto simu zetu. Wazazi wanapatia watoto wao simu kuangalia cartoon kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watoto hawana muda wa kuchangamana na watoto wenzao. Unajua mtoto lazima akue katika hali ya jamii, social. So unamshinda hapo, umempa simu, hata wewe mzazi ukija kwa nyumba mtoto hata akuangalii kwa sababu ako tu pale. Kinachomvutia zaidi ni ile simu. Ningependa nchi kama wangeweza baadaye hapo kuweka sheria ya kwamba mtoto chini ya miaka 18 hapaswi kukaribia simu. Kama Australia walivyofanya. Wale wazungu waliotuletea hizi teknolojia wenyewe wameweka sheria kwa sababu wameona madhara inayosababisha kwa watoto wao kisaikolojia na kukua kwao. Kwa hiyo whatever wanaona kule ndani, wanaona vitu za ajabu, wanaona watu wanauana kule ndani, wanaona watu wanachinjana kule ndani, wanaona watu wanatoa binadamu wenzao sadaka, wanaona maovu hayo yote. Mtoto huyu anakuwa na tatizo la kisaikolojia. Na vijana vile vile, anaweza hata vijana vile vile. Siku hizi wengine labda katika chuo kikuu, ukiangalia uulize wale ma lecturers, pamoja na kusema faida zake hizo, mawasiliano, tunaweza kupata notes kutoka kule. Wengine hawana hawajui hata kuandika tofauti ya this and this. Kuna ile this with e and this with I kwa mfano. Wanashindwa kwa sababu hiyo. Hata mtu anaenda anaandika swali, ana kigugu eti anza zote zinatoka pale, lakini hawezi kuandika. Ndio unaona wengine wanaenda kwenye vyumba vya mtihani, hajui chochote, hawezi jibu maswali hata yale yaliyo mboga au rahisi sana, na wanataka kutafuta urahisi tu wa kujibu yale maswali papa hajasomea, kwa sababu mara yote badala ya wengine wako darasani wanasoma, yeye ako busy na kwa simu au kompyuta yake Kutafuta the latest betting game ni gani, ile uraibu ule wanashinda kwenye hiyo kutafuta hiyo. Wengine wanaenda anakomboa nyumba 5,000, anadanganya mzazi wake nyumba hii inalipa 10,000. Sasa anajua ile 5,000 ataiweka kwenye uraibu, kwenye betting, kutafuta pesa zaidi, na mwisho wanaona wanaenda kujiangamiza wao wenyewe bila kujua. Kwa hivyo ni vizuri tu kuwe na ile controls kidogo, na serikali lazima iwe makini sana kusaidia hali hii ambayo ni hatari.
Na pia tukiangalia vijana ya teknolojia, labda adhara kwa tabia na maadili yao.
Ndiyo, madhara ni mengi. Nimesema yale wanayoona kule kwa mitandao yao, na kwamba ni jambo la maana tuweze kuwasaidia. Madhara yanaweza kusema yako pia karibu sawa na faida zake. Kwanza, kupitia mitandao hii ambayo nimesema ni ya kidunia na iko na nini hiyo yote, kule hakuna siri. Siri hufunjwa. Kuna jambo la siri linaweza wekwa kwenye mtandao. Hiyo ndio changamoto iliyopo. So kitu chochote kinawekwa kule, mtu ako huru kusoma hicho chochote kiko kule, na kwa njia hiyo basi tunajua yale yanaweza kutokea. Kwa hiyo pia kupotea kwa pale kuna kupotea na kuingia katika uraibu. Watu wanakosa kuchangamana, hatuna muda. Tukikutana na wewe umekuja kunitembelea pale, tumekuja tu mazungumzo, tunasema ni mazungumzo. Mara moja niko na simu yangu kando hapa. Habari yako, karibu sana. Na umekuja kunitembelea, umesema ningeomba tuwe na mazungumzo nawe. Lakini nikisha kusalimia tayari nimeingia kwenye. So uraibu huo ni hatari. Unatufanya watu wengi tuwe kama robots tu, you know? So hiyo ndio imeharibu kuchangamana. Vijana hawezi kuchangamana, kuzungumza, kujadiliana yaliyo ya maana. Hata kwenye nyumba utakuta wamekuja watoto wamesema tunaenda kuwatembelea, labda hii Pasaka kuna wale wataenda kutembelea wazazi wao. Kila mmoja amebeba ile simu, wote wako na smartphone. Wanapofika, au dad au mom, mara moja wameingia kwenye nini? Kwenye simu. Kila mmoja ako busy kwa simu. Na nini wanaangalia huko? Labda wengine ni betting, ni ile imetokea kwa haraka, wengine ni wanaangalia sinema, wengine wanaangalia cartoons, wengine wanaangalia sijui nini, na wamesema kuja kutembelea. So imeleta madhara kubwa pale. Pia tunaweza kusema kwamba uraibu na kukosa kutumia interneti vizuri. Hii ni changamoto. Vijana wengi hawajui kutumia interneti vizuri, au kutumia teknolojia vizuri, wanatumia kwa njia iliyo mbaya, kuwaibia watu pesa zao, kuwalaghai watu pesa zao na mali zao, kuambia iko hii, iko ile, na najua ni uongo. Na ndio maana nimesema pia kwa umma tuwe makini. Bank haiwezi ikikupigia simu, hata ikitaka inakupigia simu na mtu anajitambulisha. Kuna wengine wanajitambulisha ndio, lakini kwa sababu hatujui ni nani yako kule kwenye nini, usiwe mwepesi. Najua kama uko kwa bank fulani, lazima kule kuna contact person, the manager au whoever, mwambie kuna hii nimeona na nimepigiwa simu na mtu fulani anafahamika, kuna hii inayoendelea, atakueleza wazi. So tusikubali. Watu wengi wanaumia, wamepoteza mali zao kwa njia hiyo. Wengine wanadanganywa mambo ya kazi kupitia teknolojia. Kuja lipa. Nilisema wiki iliyopita kwamba hakuna mtu kama kuna kazi zimetangazwa, hakuna mahali unaambiwa lete 10,000 kwanza, sijui ya kuprint your papers au kukutumia zile requirements au yale yanayohitajika kwa kazi. Hakuna kitu kama hiyo. Na ni vizuri, watu wengi wamedanganyana, unakuta hata wale wanafahamiana wamedanganyana kwa njia hiyo. So ina madhara pia makubwa kwa watoto na vijana kama nilivyosema, kwamba wameathirika kisaikolojia, kimwili na kiutu na kijamii kwa sababu ya yale wanayoyaona kwenye mitandao hizi mbali mbali. Na ndio nimesema wazazi tuweze kuchunga watoto wetu, maana pale darasani atashindwa hata kuconcentrate kwa kile mwalimu anachomfundisha, atashindwa hata labda kujua jinsi ya kuandika vizuri, sababu amezoea nini? Amezoea simu. Ndio kompyuta lazima tufundishwe, lazima watoto wetu wajue jinsi ya kutumia kompyuta na Kuandika na nini ile anayeendelea kule, lakini pia ni mzuri tuwaelekeze vyema jinsi inavyo kunini. Pia kompyuta imeweza kusambaza virusi vya kompyuta na kwa afya ya mwanadamu. Kuna watu mwanadamu mbinu za kuharibu mfumo wa kibinadamu, kimwili, kiutu, kijamii imeharibiwa kule na mambo ya teknolojia pia. Pamoja na faida zake, kuna madhara yake pia ambayo watu wote wanapaswa kuyajua vizuri na tuweze kweli tusije tukaruhusu teknolojia tuweke mbali na Mungu na kutuweka mbali kati yetu sisi wenyewe.
Mm.
Unajua inaweza kututenganisha, hata inaweza kutenganisha familia, inaweza kutenganisha wazazi na watoto wao, watoto na wazazi, inaweza kututenganisha na itakuwa ni jambo ambalo si nzuri sana.
Mm. Mm.
Na ndiyo basi tunapozungumza juu ya vijana teknolojia, ni vyema kila mmoja aweze kufahamu na kujiuliza.
Mm.
Kuna maswali hapo ya kutafakari. Je, ninatumiaje simu yangu na kompyuta yangu?
Mm.
Ninawasaidiaje wengine kujua jinsi ya kupata faida na hii na kujiadhari na changamoto hizo mbalimbali huenda zitatokea au zipo, sio tu huenda, zipo tayari.
Mm.
Ndio.
Mhm. Na pia tukiangalia labda vijana wanaweza leta vipi ubunifu kupitia teknolojia?
Ubunifu wameweza kupata. Kule nimesema kuna mambo mengi mazuri wanaweza kujifunza.
Mm.
Wanaweza sema wanaweza jifunza jinsi ya kutengeneza ndege, jambo nzuri. Wanaweza jifunza jinsi ya kutengeneza gari, jambo nzuri. Wanaweza jifunza mbinu ya engineering, mambo ambayo yanahusiana na engineering, mambo mengi mazuri wanaweza kujifunza pale na wanaweza kuapply au kutumia kujiletea faida. So haya ni mengi mema, lakini vizuri waweze kuyatumia ipasavyo kwa faida yao na kwa faida ya nchi yao na kwa faida ya kizazi kinachokuja.
Mhm.
Ndio.
Na labda tukiangalia serikali, kanisa na mashirika mbalimbali wanaweza saidia vipi vijana kupitia teknolojia?
Namba 1 nimesema elimu. Kila mmoja anahitaji elimu ya jinsi ya kutumia kompyuta, simu na hizo nini zingine hizo tuna website hizo, tovuti hizo mbalimbali katika jamii na kwa kuweza kuelekezwa vizuri.
Mm.
Hii ndio tu wanahitaji jamii na kila mmoja, na tuwe wazi kwa hawa, tusiogope, tusifiche kitu chochote, tuwe wazi. So serikali na mwaka walisema kila mwanafunzi atapata kale tablet ya kujifunzia kwa ajili ya kujifunzia na kurahisisha hiyo, jambo nzuri, lakini lazima kuwe na checks and control.
Mm.
Lazima kuwe kuangalia na balance iweze kusisitizwa ndani yake. Usije huko vijana wakuwe huko ndio wanarushia matusi, wanatukana even their elders, wanaweka vitu chafu chafu hivyo za kuleta ghadhabu na uhasama kati ya wanadamu.
Mhm. Mm.
Hiyo sio lengo la tovuti hizi mbalimbali au teknolojia hii Mungu aliotujalia.
Mhm. Mhm. Tukiangalia mwongozo wa mwaka huu wa 2026, kanisa ama baraza la maaskofu limechukua ama limechapisha mada huu vijana ya teknolojia. Tukiangalia vijana wa mashinani, wale wa vijijini, wajua wengi wa sidhani kuna wengi wana simu hata na pia wanaweza fikia, wanaweza elewa teknolojia.
Vile. Kama huyu Kameni.
Labda kanisa.
Kameni alikuwa vizuri sana katika simulizi tuliyosikia, na kabla ya kukutana na Fisi Pesa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio. Na baada ya hapo, baada ya kile kilichompata, tunaelezwa kuna padri pale aliweza kumnusuru na aliweza kusaidiwa akawa kutumia ile teknolojia kuchapisha magazeti ya kanisa, kuchapisha habari njema na kuwasaidia wale, kusaidia jamii sasa kupata elimu kuhusu masuala mbalimbali ya maisha yao.
Mm.
So unaona sasa hapa ameweza kusaidiwa kutoka utumizi mbaya wa teknolojia na akaweza kusaidiwa kwa utumizi mwema Wa teknolojia ambao ulisaidia ile jamii ilikuwa inamzunguka na yeye mwenyewe ikaweza kumsaidia kimaisha, ikaboresha maisha yake na ikamletea faida nyingi za kisaikolojia, kimwili, kiuchumi, kisiasa na kiutendaji au kwa kuchangamana na watu wengine, na akapata sifa nzuri, sifa nzuri.
Labda kanisa linapanga vipi ama limeweka mikakati ipi kama njia moja ya kuweza kufanikiwa katika mada huu vijana na teknolojia, hasa tukiangalia wale mashinani, labda kuna
Sasa mwaka huu tu ni mwaka wa uchaguzi, na nawashukuru sana majimbo mbalimbali na mapadri wote kwa kuendesha uchaguzi, kuhakikisha kwamba uchaguzi wa viongozi katika kanisa ambayo ni utumishi na kwa ngazi hizo mbalimbali. Tuna kama jimbo letu tuna nafasi 12. Kuna wale zile 5 and then 6 hadi 12 ni kamati mbalimbali. Na kamati mojawapo ni kamati ambayo itaundwa. Kuna wale watachaguliwa kutoka jumuiya na vikundi vyo mbali vilivyo katika kanisa, wataunda kamati ya watoto na vijana. Sasa kamati hii itawezeshwa na uongozi wa kanisa mahali ya pale, watasaidiwa. Kwa mfano naweza kusema parokia niliyomo sasa, taweza kuwaleta watu maana tumezungukwa na vyuo mbalimbali hapa. Niseme kamati waweze kusaidiwa, waelimishwe kwanza majukumu yao na malezi yao kwa watoto na vijana, kuandamana nao tukiendeleza ile spirit ya synod, ile kushiriki, ushirika na utume. Na pale wataweza kusaidiwa kuelewa kwa mfano topic kuhusu teknolojia na watoto wetu na vijana wetu wanavyokuwa. So kipindi cha likizo vijana hawa wataletwa na watoto, vijana kando, watoto kando pia, waweze kuelimishwa na kusaidiwa kwamba teknolojia ndio ni nzuri, ina faida nyingi ndani yake, lakini pia ina madhara 1 2 3 4. No? Na vijana wanaposaidiwa pale na wanaonyeshwa kabisa au jinsi, kwa mfano ile madhara, jinsi anaweza kuharibu heshima yao na utu wao na maendeleo yao. So wanakuwa wakijua hiyo na wanakuwa wakijua kweli ndio hii tunapaswa kufanya hivi, lazima tuishi ile heshima ya utu wetu, kama huyu ambaye simulizi tulipata katika Injili, kipofu huyu, yeye alipotendewa ile mema na Kristo alifurahia, aliona utu wake umerudi, heshima yake imerudi, na hakutaka mambo mengi. So kanisa linaweza kuondoa upofu ulioko juu ya utumiaji wa teknolojia na maisha yao. Maana mwanadamu lazima tumwangalie kiroho, kiutu, kijamii, kiuchumi, kisiasa, lazima tuangazie yoyote. Na jinsi ya yale ambayo yale yako internet, jinsi wanaweza kuchuja hayo na kuona ya kwamba mtoto huyu kwa mfano anakuwa katika hali ya kawaida, mtu wa kawaida, mtu ambaye vile Mungu anataka akue. Kabla ya teknolojia tulikuwa tunakaa vizuri sana, vizuri sana, ingawa tunasema tumeadvance, lakini hiyo advancement isiwe sababu ya kuturudisha kama nyakati za giza, kutufanya tukae kwenye giza, tukae kwenye upofu wa uhalisia wa jinsi tunapaswa kukua, jinsi tunapaswa kukua, tunapaswa kukua jinsi wanasayansi au watu wataalamu mbalimbali wanavyotuelekeza. Huyu Kameni aliishi vizuri sana kule kijijini, aliheshimiwa, alifanya kazi zake kwa bidii, alisoma akitumia akili yake na kuandika yale hiyo na kufanya yote bila teknolojia. Na aliishi maisha bado mazuri. Teknolojia si kuharibu ile asilia yetu, bali ni kuboresha hiyo asilia yetu na tubaki katika heshima hiyo na katika faida hiyo inayomstahili. So viongozi hao wanaochaguliwa na watu, padri hana ruhusa ya kuchagua executive wa parokia au nini. Padri ana uwezo tu wa kunominate ex officials, nieleza mahali pengine. Padri huwezi kwenda kuwachagulia watu, wewe utakuwa moderator, wewe assistant, sijui secretary wetu. Hiyo hairuhusiwi ndani ya kanisa.
Ni roho, wacha waumini wajichagulie viongozi wao kupitia kura zile zinazostahili, ili hawa viongozi wanakuwa more accountable to the parishioners, sio kwako tu peke yako. Maana ni tunasema viongozi wa walei. We padre ana nini yake pale, yeye ndi mkuu, yeye mchungaji mkuu wa parokia ile na nini, kuona kwamba kila kitu kinaenda kulingana na utaratibu wa kanisa na mafundisho ya kanisa kwa mfano. So ile kamati itafanya kazi vizuri kwa sababu iko na ile nini, lazima watoe ile nini. Lakini ikiwa ni mimi nimechaguliwa hao, nikisema kitu chochote kama mimi moderator nasema nendeni na huyo padri wenu, nendeni na, so unajua inaweza kuleta changamoto katika kuongoza ile parokia, au inaweza kufanya ile parokia mambo yawe magumu sana kama viongozi hawakuchaguliwa na waumini wenyewe jinsi inavyo nini. Kwa hivyo kanisa tayari, na ni vizuri tutumie nafasi hizi. Kwa mfano kama jimbo letu vile nilivyosema, kamati ziimarishwe vizuri, waweze kuangazia changamoto vijana na watoto wanazopitia, ni jinsi gani tunaweza kutoa suluhisho ili kweli watoto na jamii na vijana waweze kukua katika uhalisia na katika asili jinsi wanapaswa kuwepo. Na hivyo kanisa likifanya hivyo, basi hata kule kwa nje kwa serikali za kaunti au serikali kuu, tutakuwa pia wanaiga sisi, wanapaswa kuiga kanisa kile wanachofanya kwa jamii.
Tukimalizia maneno ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho ni kuwatakia vijana wote popote pale, tuishi kiungwana, tuishi katika uhalisia wetu, tusikubali teknolojia itutoe au iumize akili zetu na tupate madhara ya kiakili na kisaikolojia na kimwili na kiutu, bali teknolojia iboreshe zaidi utu wetu mwema na tuepuke teknolojia isitufanye tuwe vipofu, kwamba tuone wema wa Mungu na tumkaribie Mungu zaidi katika sala na katika ibada siku zote, na tuwe huru, huo ndio, lakini tujue kule kuchangamana na hizo faida zote nilizotaja tuziweze kuzingatia kwa faida yetu sasa na kwa maisha ya hapo baadaye.
Shukran kwa mafunzo mazuri. Shukran kwa nami mpendwa mtazamaji wa Runinga Capuchin. Tunaambiwa kwamba yaliyo na mwanzo halikosi mwisho. Tunafika tamati ya kipindi cha Liturujia Katoliki kutoka hapa Runinga Capuchin. Na kumbuka mada yetu siku ya leo yahusu vijana na teknolojia, ambapo ni wiki ya 4 kipindi cha Kwaresima, na bila shaka padri ameweza kutuelezea faida, madhara na yapi twafaa kufanya iwapo utatumia mitandao ya kijamii. Kufika hapa sina budi la kuwapa shukrani zangu za dhati kwa wote waliokita kambi hapa na wanaotufuata kwa njia ya mtandao. Jina langu ni Arbe Bonaya, nimekuwa naye Padri Boniface Muke, mwana liturujia kutoka Jimbo Katoliki la Ngong, na pia baba paroko wa parokia St Mary eneo la Ongata Rongai. Na kumbuka kuungana naye Allan Andiva kwenye Mtazamo Katoliki saa 7 mchana, nikikuacha na padri atupe sala mwisho.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Mungu Baba Mwenyezi, tunazidi kukushukuru na kuomba uongozi wako katika yote. Zidi kuibariki nchi yetu, zidi kuwabariki viongozi wote wa nchi yetu na viongozi wengine popote duniani. Zidi kuwaelekeza katika yale ya kupendezayo siku zote, na wanapowasaidia watu wako tuweze kukua katika upendo kwako zaidi, katika kuheshimiana na katika kutekeleza majukumu yanayoambatana na nafasi zetu mbalimbali, ili uweze uzidi kupendezwa nasi na uzidi kupendezwa na nchi yetu na watu wako wote. Na tunaomba yote kwa njia ya Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Na Mungu Mwenyezi azidi kuwabariki, kuwalinda na kuwaongoza daima, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.